Asante sana Madam Juliet Vivian Wangari Masani kutoka upande wa United Kingdom kwa kusupport na kusponsor hii video ambayo tunaiangalia sasa hivi. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kila ambacho umeweza kukifanya. Pole sana, niweza kuomba msamaha siku ya leo hatujaweza kusemezana, nimechelewa kuunda video sababu niliwaambia mimi ni mgonjwa, lakini nazidi kupata matibabu. Mwenyezi Mungu anazidi kuonyesha mkono wake. Nikirejea kwenye hali yangu ya kawaida, tutakuwa tunasemezana kwa wakati. Msije mkaseme eti kwamba ninachelewa kuwaambia. Kwa hivyo mashabiki zangu, msije mkanitoroka. Ladies and gentlemen, kuna video ambayo inazidi kutembea mitandao ya kijamii na hii video imeweza kufufuliwa baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kumzungumzia Bwana Farouk Kibet ambaye ni personal assistant wake Rais William Ruto. Hii video inaonyesha Farouk Kibet akimsukuma waziri wa fedha John Mbadi asitembee kwenye red carpet. Nirudie tena, hii video sio ya hivi karibuni, ni ya mwaka uliopita, kipindi ambapo Rais Ruto alizuru eneo la Nyanza. Kama unakumbuka, baada ya serikali ya broad based government, safari ya mwisho ambayo Rigathi Gachagua aliweza kutembea upande wa Mabei, kama mnaikumbuka, kabla Rigathi Gachagua hajaweza kutimuliwa mamlakani, walikuwa na Rais Ruto pale. So hii video sasa hivi ndio Wakenya wameweza kuitembelea, wameangalia na wamegundua kwamba Farouk Kibet aliweza kumsukuma Bwana John Mbadi, waziri wa fedha, asije akatembelea red carpet ambayo Rais Ruto na naibu rais walikuwa wanapaswa kutembelea. Kuna wale ambao mtaniuliza mbona sasa hivi video linatembea. Nyote mnajua Gachagua aliweza kuzungumzia tabia zake Farouk Kibet. So sasa hivi ndio Wakenya wanagundua, oh, this is Farouk Kibet mwenye aliweza kumsukuma waziri wa fedha John Mbadi asije kakanyaga kwa red carpet. Sitaki nipoteze muda, angalia hii video ndiposa mtajua tabia za Farouk Kibet. Farouk Kibet ni personal assistant, mtu wa karibu sana na Rais William Ruto. Bwana Farouk Kibet si mara yake ya kwanza kuwasukuma viongozi, by the way. Juzi tuliona kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa upande wa Embu County, kaunti yake Madam Cecily Mbarire. Alikuja akamsukuma mtu mwenye anaitwa gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, kipindi ambapo Madam Cecily Mbarire alikuwa anabadilishana mawazo na Rais William Ruto, na akamuondoa Cecily Mbarire, yeye wakaendelea kusemezana na Rais Ruto, kitu ambacho kiliweza kumkasirisha mpaka kameramani wa State House akaamua kutoa picha za Farouk Kibet wakizungumza na Rais Ruto, because kile kitendo kilikuwa ni kitendo cha kiaibu, yaani mtu mdogo anakuja na kumsukuma gavana kipindi ambapo anazungumza na rais. Kumaanisha Farouk Kibet aliona Cecily Mbarire kama mtu mwenye hafai, yeye ndiye alikuwa na ujumbe wa dharura, akamuondoa Cecily Mbarire, yeye aendelee kuzungumza.
Tafadhali tufungulie kule mbele, tufungulie kule mbele magari. Naomba tufungue kule mbele wananchi, ili tupishe magari. Hii basi ikiwa ndiyo gari ya mwisho, niombe tuweze sasa kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Ngoja kidogo tafadhali.
Tupeane nafasi ili gari iweze kurudi hapa karibu. Peana nafasi hiyo.
So hii video yake Farouk Kibet, mpenzi mtazamaji, imeweza kujitokeza online, Wakenya wameweza kuifufua baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatatu usiku tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 kupitia kwenye mahojiano na kituo cha KTN kueleza kwamba Farouk Kibet ni kama rais msaidizi wake Rais William Ruto. Yaani ni kama co-president wake William Ruto, kwa sababu kabla hujaweza kumfikia Rais Ruto lazima ufike kwake Farouk Kibet uweze kupata clearance. Yaani Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba Farouk Kibet hata mawaziri wanaripoti kwake kabla hawajaweza kufika kwake nani? Rais Ruto. Kumaanisha kwamba Farouk Kibet anafanya nini? Anafanya kazi kama ya rais. At an extent, there was an extent Rigathi Gachagua aliweza kusema hivi, wale ambao wanaenda kumuona Rais Ruto lazima waweze kumuhonga mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet, yeye aweze kucollect pesa. Kama anataka kuona Rais Ruto lazima nipee Farouk Kibet pesa kidogo, ndiposa aweze kunipea entrance clearance niende kumuona Rais Ruto. What kind of stupidity is that? Yaani lazima uweze kumuonga ndiposa uweze kuona rais.
He says that I was fighting Farouk Kibet. Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers. William Ruto issues instructions to cabinet ministers tremble at his very sight. So, Farouk Kibet wanted to give instructions to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was elected by the people of Kenya alongside William Ruto. There is no way I would have allowed Farouk Kibet to give instructions to me. And let me tell you, Rogers, Farouk Kibet was trying to run my office, make appointments for people to come and see me. And initially, I thought it's okay, maybe that's how William Ruto wants us to work. Until I learned that Farouk Kibet was collecting money from people to come and see me, and I have nothing to give them in return. And I went and I told the president, Mr. President, I'm your principal assistant. Please, your personal assistant cannot give me instructions. And if you want to give me any instructions, you give them yourself and I obey them to the letter. But you cannot use your PA to order me around. And your PA is taking advantage to make money from people. And I told you, Mr. President, for your information, because I'm your advisor in this matter, I will be failing in my duty if I don't advise you and tell you what is happening.
Okay.
All the people Farouk Kibet is clearing to come and see you, he's collecting money. And there's hue and cry in town. And State House is getting very disrespected because it has become a center of corruption. All appointments of people coming to see you, Kibet is collecting money. And Mr. President, I think you need to check this. But if you want to continue with it, tell him to keep off my office.
Endapo tungekuwa na bunge ambalo linajisimamia, bunge ambalo halitaweza kushawishika, bunge ambalo halitaweza kununuliwa, hii ingekuwa ni hoja moja kuu sana ya kuleta mswada wa kumuondoa Rais Ruto mamlakani. Kwa sababu gani? When the personal assistant wake Rais Ruto ana collect, anakusanya pesa ndiposa uweze kumuona Rais Ruto, ni rais ameweza kumwagiza kwamba kwa kila mtu mmoja mwenye anataka kuja kuniona, ambie yeye akupe pesa. For every person who wants to see President Ruto, he or she must drop something for Farouk Kibet. Huyu ni Rais Ruto anamtuma, and this is a ground to impeach the president. Angalia mfano, hawa maafisa wa trafiki hawa ambao wanakusanya kitu kidogo kwenye barabara, asimamisha gari hivi, wana collect 50, wanaweka kwa mfuko ama wanaenda wanarusha kando ya mtaro, ndiposa wakuje kuzitoa baadaye.
Do you think wanakusanya zile pesa bila ya kupewa maagizo? Mkubwa wao ndiye anawatuma kwamba nendeni mkakusanye pesa, kutoka hapo mtaniletea kiasi fulani, zingine ni zenu. The same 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 for President Ruto. Ameweza kumwambia Farouk Kibet, nenda akakusanye pesa kwa mtu yeyote mwenye anataka kuniona, zile zenye utapata, zingine weka kwa mfuko, zingine ni zako. Yaani zingine weka kwa mfuko, zingine niletee. And this is a ground for impeachment. Kwa wale ambao mnafikiri kwamba Farouk Kibet ni mtu mdogo, mkasema ama maybe mtasema kwamba Rigathi Gachagua, oh sijui ako na mauchungu, oh sijui aliweza kuondolewa mamlakani, oh sasa hivi ndiye anataka kupigana vita. Kuna kipindi kimoja cha kampeni, huyu mwenye alikuwa mbunge wa Garissa Town ambaye sasa hivi ni waziri wa afya, Aden Duale, aliweza kusema kwamba Farouk Kibet si mtu hivi hivi. Akikwambia uwezo ukamuona William Ruto, hauwezi ukamuona.
Unajua katika ofisi ya DP saa 7:30 iko chakula mzuri sana, na hiyo chakula ule jamaa atakukosesha ni Farouk Kibet. Hata ukiwa na njaa anakwambia kuja Tuesday. Sasa unauliza mtu ako na njaa, ako na shida, anakwambia my friend, wewe ni mtu ya Tuesday, wewe ni mtu ya Thursday. Sasa wajumbe wanakuja, na hata hii watu unaona wajumbe hawa wanasifu Farouk, ni watu wamejipanga sana. Wanajua wasipomsifu huyu mtu, hey.
Kuna kitu kimoja unapaswa kukijua kuanzia leo. Farouk Kibet ni co-president wake Rais Ruto. Mawaziri wote, watu wote lazima waweze kuripoti kwake, ndiposa ama kabla haujaweza kumuona Rais Ruto. Mawaziri, yani iwe mtu yeyote, lazima uweze kuripoti kwa ofisi yake upande wa State House, ndiposa uweze kumuona. Sasa hivi State House inakaa kama jumba la biashara, mahala ambapo panapaswa kuweza kuheshimika. Sasa inakaa kama jumba la biashara. Na Farouk Kibet atafanya wananchi waweze kumchukia William Ruto zaidi. Sometimes ni vizuri tuseme ukweli. Sometimes tuseme ukweli jinsi ambavyo Gachagua anasema ukweli. Farouk Kibet atafanya William Ruto azidi kuchukiwa zaidi. Unajua Farouk Kibet yuko na afisi upande wa State House, hata akicollect pesa yeye hakuna penye mtamchukua kwa sababu hana kazi ya serikali, lakini anapokea mshahara. Utampata kila weekend anaenda kwenye michango anatoa 10 million 20, hizo pesa anatoa wapi? Anyway, ni hayo tu ndio nilikuwa nawaletea, niwajuze jinsi ambavyo Farouk Kibet na tabia zake zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ndiye ameweza kugeuza State House imeweza kukua jumba la kibiashara. See you in the next video.